Hiyo shishi sasa ndo anaopata.
Hassan Rajabu Mwinyikondo, diwani wa kata ya Msoga. Kwanza niwashukuru wanahabari wa Channel 10
Yeye na anapita na basikeli yake.
wa Mwananchi, lakini pamoja na ndugu yangu wa mitandao ya jamii kwamba leo tumeomba kufanya ziara ndani ya kata hii ya Msoga. Ziara hii ni ya mwendelezo katika kushukuru, lakini pamoja na kukagua na miradi ya serikali. Lakini mkijua kwamba sisi ni wawakilishi wa serikali. Yaani leo hapa nimemwakilisha mbunge na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika jambo ambalo limenisikitisha sana ni juu ya ujenzi wa barabara ya Mboga Dihozile. Hii barabara wakati tunaingia kwenye kampeni, TARURA waliwaambia wametenga zaidi ya milioni 45 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Lakini hata kama walipokuwa wanaanza kujenga, mimi nilifika hapa nikiwaomba niwape mwongozo sehemu korofi na maeneo ambayo wanaweza kuyafanya akawa pata ushirikiano wa dhati kwa kweli, niwe mkweli kabisa. Lakini pili, sasa muone kwamba barabara hii imeisha, mkandarasi ameondoka, lakini hapa pa kuingilia maji kama hayo wananchi wanapita kwa shida. Lakini kingine, mimi sio mtaalamu, lakini wataalamu kama wapo wa TARURA ngazi ya mkoa waje waone kibarabara wenyewe chembamba kweli. Sasa kama ndio vipimo vyenyewe vya mkandarasi sawa, lakini tunaomba vyombo vinavyohusika waiangalie hii barabara, waje waikague na watupe haki yetu kama wakazi wa Msoga, ili barabara hii ipitike kwa muda wote, na barabara muhimu kweli, ili tupate mapato. Magari mengi yanaenda kufuata mchanga, magari mengi yanaenda kufuata mawe, na hicho ndio kilio cha wakazi wa Msoga, na mimi kama kiongozi wao na mwakilishi wa serikali katika kata husika.
Yaani tuna kero sana hii barabara. Yaani mvua anaponyesha maji yanaingia mpaka barazani. Yaani hata ufanyaji wa biashara inakuwa shida. Yaani hata unakuta hata mtu akipita, mimi nikaamua kuweka viroba hivyo hapo ili mradi wapate watu wapande hapo na kupita. Yaani hapo mtu yeyote anapopita hapa, yaani kwa nzuri nyinyi mmekuja leo mvua kanyesha mapema, maji mengi kidogo ameshatoka. Lakini kama angekuja mvua ananyesha mpaka barazani pote maji tu. Ningeomba kwamba wale watu wanatengeneza barabara waje waangalie kero zetu hapa, watengeneze vizuri ili mradi sisi tupate maisha mazuri. Ni tegemeo kwa kijiji kizima hiki hapa.
Alafu.